Tarehe ya kuandamana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba kama ikiwezekana hata kesho tuanze kwa arrange tarehe na siku ambayo tutarudi barabarani kwa ajili ya ndugu zetu waliopotezwa kinyama. Asante sana.
Asante sana kaka UN. Tuendelee kukaribisha masuala mengine na maelezo ili kuweka ili jambo sawa. Nasikiliza.
Mi swali langu nilikuwa naulizia hizo barua tukishaziandika kupata vibali vya kwa ajili ya maandamano zitachukua muda mrefu sana ama?
Kama nimekufahamu sahihi ni kwamba vibali vya maandamano ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa ilivyo taratibu ilivyo, baada haya mashirika kutujibu na kutupa confirmation kwamba watakuwepo, wao pia wanajulisha taasisi husika ndani ya nchi ikiwemo jeshi la polisi juu ya taarifa yetu ya maandamano. Sina uhakika sana, lakini nakumbuka niliambiwa maandamano, kufanya maandamano ya amani, kisheria ya Tanzania unatakiwa uijulishe tu polisi. Kwa hiyo watajulishwa na taasisi za kimataifa na sisi wenyewe pia kupitia, tunaweza tukatumia TLS kuwajulisha serikali. Hatuwaombi, ila tunawajulisha tu wajue kwamba leo tuseme Alhamisi kutoka saa 4 asubuhi mpaka saa 12 tutatumia barabara fulani na tutaongozana na watu fulani na tutaenda mpaka nje ya Ikulu kuenda kulalamika. Ndio mwisho wetu wa maandamano, itakuwa nje ya Ikulu ya Dar es Salaam, tutafika hapo. Lakini ndugu yangu UN, kama bado unasikiliza hapo, pia nilisema tukimaliza kuandikia hawa barua, pia tunaalika na vyombo vya habari vya nje vije kushiriki, ili kusudi yale maandamano yafike dunia nzima. Yako mashirika ya habari ambayo tutayafikia na kuyaandikia barua na kuyapa maelezo na kuwapa reference kwamba mashirika mengine ya kimataifa tumealika na tutawaomba waje, ili kusudi tuwadhalilishe wale vyombo vya habari vya ndani kama walivyotukataa sisi, na sisi tusiwaalike kwenye maandamano yetu. Na hata ikitokezea atakuja mtu kama Millard Ayo ama atakuja Wasafi TV, kwa vile wamesikia maandamano ya amani wakataka kutuhoji, tutawaambia Gen Z wetu kwamba wawaambie pale pale, hatutaki kuongea na nyinyi, period. Tunawakataa kama walivyotukataa sisi, tutaongea na tunawaalika, hatutaki kuongea na nyinyi. Nyie mkitaka rekodini, mtaweka habari vile mnataka, lakini hatukupeni habari yoyote, hatutaki kuongea na nyinyi, tunawakataa. Nadhani hiyo itakuwa good strategies.
Okay, lakini sasa nitaka nitoe taarifa kwa wenzangu hapa kabla hujaongea.
Naweza nikaongezea kitu.
Hapa ndani kuna TISS wengi sana wanatufuatilia hatua kwa hatua. Sisi tunajipanga hivi na wenyewe wanajipanga kwa mkakati wao kutuzuia wananchi. TISS, yani usalama wa taifa wa Tanzania, pia wako hapa ndani, polisi wako hapa ndani, wanajaribu kuangalia namna ya kutuzuia sisi katika njia zetu tunazoziweka wazi. Kwa hiyo kaka Habil, zile kodi ambazo ni muhimu usizitoe hadharani moja kwa moja. Kodi ambazo ni muhimu usizitoe hadharani moja kwa moja, tuziweke, tutafutane wenyewe, tujue namna gani ya kuzitumia. Tukiziweka hapa hadharani, TISS, polisi pia na wengine wapo kibao hapo wanatufuatilia, ambao dhumuni lao kubwa ni kutuzuru, sio kutuzuru tu, kutuua kabisa. Kwa hiyo tunaomba ulinzi wetu uanzie hapa, tusitoe mambo yetu mengi hadharani. Asante sana kaka.
Asante kaka UN kwa kuendelea kuniongoza. Hata hivyo, yes, niko na ufahamu huo, na pia niliulizwa suala la vipi tutawapa watu mawasiliano kutoka nje bila ya kutumia ya ndani. Sikutoa kwa sababu nilihisi ni taarifa muhimu na simu ni taarifa muhimu na haifai kwa sasa kuiweka wazi. Niko makini, lakini pia ikiwa kweli yuko polisi ama usalama wa taifa ama afisa wa Ikulu anasikiliza haya maneno, tunakushukuru kwa kuja kuungana na sisi, na tunakuomba ufikishe salamu kwa Rais Samia kwamba sisi si rais wetu, hatumtambui Na mauaji aliyoyafanya hatuwezi kukubali damu za ndugu zetu ziende bure, na tutafanya chochote tunachoweza damu aliyoimwaga ailipe. Kwa nini tunataka ailipe yeye? Kwa sababu yeye ndio amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Yeye ndio Commander in Chief Armed Force kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Commander in Chief Armed Force maana yake hakuna chombo chochote cha ulinzi kinaweza kuchukua hatua yoyote bila ya amri ya maandishi ya rais halali wa nchi. Kwa hiyo sisi tunamkamata namba moja ni Samia, na ikiwa kweli mupo hapa, naomba muifikishe hii salamu kwa Rais Samia kwamba ndio kwanza tunaupasha moto, ndio kwanza moto tunaupepea. Tunakuja kwenye maandamano tena na bulletproof. Risasi zenu hazitotuingia. Tutaweka shield ya mashirika ya kimataifa, tutakuwa na nyinyi man to man. Man to man. Na message ya mwisho mumfikishie kwamba hatumtaki, atuachie nchi yetu. Yeye na mwanawe Abduli warudi kwao Omani. Wale ni nyinyi makafiri na hatukutakini mtuongoze nchi yetu. Hatutaki muongoze Zanzibar, hatutaki muongoze bara, hatutaki kufitinishwa na nyinyi. Watu wawili mmekuwa mnatufitinisha wa bara na Wazanzibari. Hatukutakini, hatukutambuini wala hatuogopi. Kwa hiyo msiondoke kwenye hii live, kaeni hapo chini, rekodini kile mnataka. Muhimu mrekodi hii message kwamba Samia tunakwenda na wewe man to man. No retreat, no surrender. Asante.
Safi sana kaka.
Niongezee kitu hapo. Mi nimekuelewa, wazo ulilotoa ni zuri sana. Ila ningeomba kitu cha kwanza, kwa sababu tunahitaji kuuza hili wazo kwa watu wengi zaidi. Yaani hili wazo maana yake liweze kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu kuna mitandao mingi zaidi. Kuna mtu alisema hicho kitu kwa najazia hii nyama. Tuna TikTok, tuna watu wa X, tuna watu wa Clubhouse. Kwa hiyo hili ni ombi langu na ombi la watu wengine ambao wametangulia kusema. Kwa kuwa tunahitaji mass mobilization, tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya watu ambao watapata huu ujumbe. Kama itawezekana, kama unaweza pia ukafungua, either inaweza ikawa space au ukaomba mtu ukazungumza space, hususani zile space kubwa kama ya Maria, na ukauza hili wazo, tukaelezea watu haya mawazo, itakuwa ni jambo la kwanza kuweza kupeleka taarifa. Ukaomba pia Clubhouse, kuna Sauti ya Watanzania pale, ukaweza pia kufikisha hii message. Hii message pia itawafikia watu wengi. Na mfano pia Instagram kwa Mange, kwa sababu ile jamii nini anaita nani forum ile pia ni nani kubwa na Watanzania wengi wanaifuatilia. Kama inawezekana hii taarifa ikapelekwa either kwa audio au kama itaweza kwa sauti pia, watu wakapata pia ujumbe. Nadhani pia itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kufanya hii mass mobilization ikawafikia watu wengi zaidi wakati huo tunaendelea na maandalizi. Kwa hili ni ombi langu kwako Bwana Habil, kama utaweza, tuendelee kusukuma huu ujumbe uweze kuwafikia watu, kwa sababu tunahitaji kuweza kuwa na watu wengi ili tuweze kutimiza hili jambo. Swali langu la kwanza mimi nitakuuliza, je, hii inatakiwa ifanyike kwenye mji mkubwa tu mmoja, Dar es Salaam au Dodoma, au tuna focus katika mji gani? Hii ni kwa swali langu la kwanza.
Hatukusikii, naona kama umemute. Siasa Maisha umemute, sikusikii.
Network yake naona haipo sawa. Labda ungejibu ya maswali ambayo ameyajibu ungeendelea.
Oh,
Kuna swali kauliza, naweza nikamjibu eh?
Si,
Naweza nikamjibu.